Kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 800,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Habari zenu jamani. Naitwa Akida OG, ni mkurugenzi wa makampuni mawili, Akida OG Entertainment, Akida Agent and Supplier. Niko hapa sio kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na wewe jamaa yake. Niko hapa kwa ajili ya udhalilishaji waliozalisha jina langu na kumdhalilisha huyu kijana wangu. Kwanza niko hapa kwa ajili ya kulani tukio lililotokea jana. Tukio lililotokea jana la kinyama sana. Tukio lililofanywa na mwandishi wa habari sio zuri kwa jamii. Kwanza natoa shutuma na nalani vikali kwa mwandishi kwa jina anaitwa Due, nafikiri ni wa Wasafi, si ndio? Natoa malalamiko yangu makubwa kwa Due na media nzima ya Wasafi kwamba kitendo alichokifanya sio kizuri, ni cha kinyama na cha uzalishaji. Basi kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 800,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Baada ya masaa mawili ananipigia simu kwamba hela ulizolipa bosi zimechukuliwa na hapa nilipo nimepigwa na sijui niko wapi maeneo ya, na nalazimishwa kufanya interview kama mlivyoona kwamba interview mtu anaambiwa kwamba sema hivi sema hivi, kama mtu ambaye anataka kumzalisha msanii wangu. Pia kwa ndugu waandishi, nafikiri mtu akiitwa na mwandishi wa habari tunafikiri kwamba yuko sehemu salama, lakini mwandishi wa habari Due kumbe sio mtu salama kabisa, na amezalisha tasnia nzima ya vyombo vya habari kwamba kushirikiana na mtu ambaye ni mhalifu, mtu mwenye genge la kihuni, mtu ambaye alijiorganize kufanya tukio la kijambazi la kumteka mtu, mwandishi wa habari, mtu anatekwa, ananyanyaswa, anapigwa, mwandishi wa habari uko hapo. Nalani vikali na nitachukulia hatua, na nimeshafungua kesi juu ya Harmorapa na nitaenda mahakamani, nitashtaki mwandishi wa habari huyo na nitashtaki na media hiyo, kwa sababu kwanza wametumia jina langu kunitukana, na hela niliyompa msanii kwenda kufanya nyimbo wameichukua. Sasa kama Harmorapa kama Harmorapa amekosea, kuna vyombo vya sheria, kuna vituo vya polisi, ulitakiwa uanzie huko, sio kujifanya mbabe kuanza kumzalisha. Huyu ni mtoto mdogo, halafu isitoshe alikuwa yuko peke yake. Mwandishi wa habari huko pale unachukua matukio, mtu anadhalilishwa, sio vizuri. Nalani vikali, nalani vikali kuanzia jeshi la polisi mpaka serikali. Naomba wachukulie hatua hili swala kwa jinsi ilivyofanya. Huyu mtoto ameathirika kisaikolojia, hatujui kiundani kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kitendo kilichofanyika sio kizuri, na lani. Kwa hiyo itafikia mahala mwandishi wa habari akimpigia msanii, tutashindwa kumpeleka msanii kwa sababu kumbe kuna dili ya mhalifu kushirikiana na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na mtoto wake, nipo kwa ajili ya kulani kitendo cha kinyama kilichofanywa na mwandishi wa habari, kwa sababu chanzo kikubwa ni mwandishi wa habari kumpeleka mtu mafichoni kwa ajili ya kupanga njama ya mtu kutekwa. Harmorapa ni mtoto mdogo, ana namba zake za simu, unaweza kumpigia ukaongea naye, unaweza kumpeleka polisi, vyombo vya habari, vyombo vya sheria vikachukua sheria zake. Umeelewa? Sasa acha Harmorapa alie. Harmorapa ameumia. Na nyinyi kama waandishi wa habari, naombeni mlichukulie kiukubwa na mlipeleke mbele. Lisio la kwamba la kuchukua hizi habari afu mkazificha. Hili swala ni baya. Hili swala hata mwandishi wa habari linaweza likakukuta.
Chukulia kiundani, chukulia kiuzito swala la kutekwa na watu ambao watano, wa sita, saba, nane, tisa, wakakuweka chini mtu mmoja, alafu wakakulazimisha useme wanachokitaka wao, sio kwa matakwa yako. Ni usiku, ni Kinondoni, yuko peke yake, ana msaada, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa hela, analazimishwa kufanya kitu na kuongea kitu ambacho yeye hakipendi. Wamefuta picha zake kwenye akaunti yake kilazima, wamefuta mambo yake makubwa, wamefuta mambo mengi, ana siri zake za kiofisi, ana mambo yake yote wameyafuta kwenye simu. Kwa hiyo mimi niko hapa, ndugu waandishi wa habari, naombeni mlibebe kwa uzito na mliongelee kwa uzito na mpaze vyombo vya habari vikiamua kulifikisha jambo mbele linafika haraka sana. Naombeni swala msilifumbie macho na lilaniwe vikali. Kwa kumalizia hapo, na ilani na mlani mwandishi wa habari Due kwa kitendo alichokifanya. Tutakutana mahakamani. Sijapenda. Na pia natoa angalizo na nasema kuanzia leo mtu asitumie jina langu kuliongelea vibaya pasipo na uhakika wa hicho anachokifanya. Sipendi. Mimi ni mtu mzima, sio msanii, ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo masuala ya usanii wapeleke kwenye wasanii wenzio, wasiongelee jina langu kwenye vyombo vya habari vibaya. Asanteni waandishi wa habari.
Kuna sehemu hapa amesema
Nirudishiwa.
Hapo mimi labda nikaribishe maswali kwa haraka haraka sababu muda ushaisha. Maswali kama mtu ana swali la kumuuliza Harmorapa, Akida au yoyote kati yetu, tumalize swala jambo liende.
Harmorapa, kama alivyozungumza kaka Yuleno, wewe ni mtu ambaye ni attention, kama alivyosema kwamba asilimia kubwa watu wengi wanakuja kuhusiana na majukumu yako. Labda unajutia kufanya ambacho umekifanya mpaka umepatwa na matatizo kama hayo, unajutia kwa moment ambayo ulikuwa ukifanya, kwa sababu wewe watu wengi wanajua ni mtu wa attention, mtu wa kiki na nini, lakini je, unajutia labda kufanya kitu kama hicho?
Hapo kwa ile muda mimi naona sio muda sana wa kuzungumzia hilo swala, hata kama ndio ni mtu attention, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendelea kila siku, vitu ambavyo vinaendelea kila siku na vipo, na siwezi kusema eti kwamba kwa sababu vinakujaga automatic, unaona, vitazidi kuendelea.
Okay, pia naona kwenye David hapa kuna interview ilionekana kwamba unalazimishwa kukiri kitu ambacho kiko kimezungumziwa. Sasa nataka tuzungumze kwako wewe, saizi uko free. Umeona, sababu pale ulikuwa unalazimishwa, kutishiwa kupigwa vitu kama hivyo.
Bado siko sawa hadi sasa hivi.
Pengine tunakuja kwako hapo mheshimiwa. Unazungumza kwa hasira kidogo. Sasa kuna sheria zozote ambazo ama taratibu zozote kwenda kituo cha polisi kufungua jalada ama tu ni pressure tu saizi uko nayo?
Nimeshafungua kesi na RB namba tayari, niko hapa. Badala ya kusikia lile tukio, nilikuwa niko njiani, lakini nilienda Oysterbay polisi, niliwapitia vijana wangu, nikamwambia kwa swala hili, kwa kuwa nimetajwa mimi na kumeongeleka matusi pale ndani ya nini, twende tukafungue jalada. Na kwa kuwa umeniambia kwamba zile hela zimepotea, siwezi kuliachia hivyo kwamba nakupa hela kwa ajili ya kwenda kufanyia video alafu unaniambia kwamba hela wamekuteka, hela wamekunyang'anya. Kwa hiyo lazima tukafungue kesi. Tumefungua kesi RB namba ya 5172 shambulio.
Hapo ameshtakiwa nani sasa? Aliyemteka au mwandishi au
Sasa hilo siwezi kuingia ndani huko, kwamba tukifika pale tutajua kwamba nani ameshtakiwa, lakini tumeshafungua kesi juu ya hilo tukio. Kwa hiyo nani ameshtakiwa, hilo ni mahakamani.
Mimi ningetamani kufahamu jambo moja. By the way, naitwa HAS-BILLION. Ningetamani kufahamu jambo moja kutoka kwa Harmorapa mwenyewe, kwa sababu alisema alipelekwa ndani ndani, kama ni interview ikafanyika chini ya dakika 5, wakajitokeza waliojitokeza, lakini kwenye purukushani ukasema Hali ilivyokuwa, sababu uliweka vizuri kwa bahati mbaya uliingia kukamata ya bunge. Hebu tuwekee kidogo hapo walipo.
Ilikuwa mitaa ya Sinza Mori pale, mitaa karibu na Bona TV online pale ndani pale sehemu fulani hivi, unaona. So baada ya kutoka pale, kutoka ile kuchukuliwa pale kuingizwa kwenye gari, tukawa tunaelekea wapi? Kinondoni. Na tulipokuwa tunaelekea Kinondoni ilikuwa kwa sababu ni jioni ya saa 11 kwenda saa 12. Ile saa 12 foleni zikawa nyingi, kwa muda mwingine tunapita huku tunaona huku foleni, kwa sababu ilikuwa anataka awahi kufika eneo la tukio ili hicho ambacho walikipanga kwenda kutaka kukifanya ili kuweze kwenda kwa muda. Kwa hiyo tulifika pale Kinondoni tukaingia chocho chocho, binafsi sijui vizuri hizo chocho ambazo tuliingia mpaka tukafika pale kwao. Tulipofika ndo kama vile kwa inabidi lazimishwe kuongea na hivyo. So kwa hiyo ni hivyo tu bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.